Gachagua called on the government to reverse the latest fuel price increase immediately.
Watu wamebeba mpaka
Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tumekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee!
He also hit back at President William Ruto, who has constantly accused opposition leaders of promoting divisive and tribal politics, in his latest swipe in Mandera, calling them an ailing lot.
Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa ni mgonjwa, si mgonjwa? Ni mgonjwa, si mgonjwa?
Further urged his supporters to vote out all UDA leaders in the 2027 elections in a bid to consolidate his support from the grassroots to parliament and other top positions.
Wasaliti wote UDA, Awilbaro, KJ, Sakaja, Soprano na Kasongo.
Ukienda hapa kwa polling station, kwa bahati mbaya mpate sura ya William Ruto na kondoo, mnapiga kura? Ati mtapiga kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Elsewhere in Kirinyaga, Jubilee Deputy Party Leader Dr. Fred Matiang'i urged young people to register as voters and present themselves for elective positions.
I want to encourage you young people. Let us now occupy leadership. Let's not just talk about occupying the spaces we have been occupying. The 2027 general elections should be about young people occupying leadership at all cadres so that you make the changes that you desire and the changes you would like to see in your country.
Opposition leaders maintain